Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu. Sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa.
Umekiri kwa kinywa chako kwamba wewe na watendaji kazi wako kwa dhambi zenu wenyewe ndio mnaoiua hii nchi. Je, baada ya kugundua kwamba nyie utendaji wenu ni mbovu, dhambi zenu hizo, mlichukua hatua gani? Kwa sababu dawa ya dhambi ni kutubu, na kutubu kuna mambo mengi yanayotakiwa yafuatwe. Kutubu kuna kuachia ngazi kabisa, unakaa pembeni, yaani kujiudhuru. Kujiudhuru, ukae pembeni na kuwapisha wengine waje wakae kwenye nafasi ulionayo. Huko ndio kutubu. Kitu kingine, kutubu ni kuanza kutoa maovu yote, kuyaweka hadharani, kila mtu ajue maovu yote mliokuwa mkiyatenda, kuyaweka hadharani, kila mtu ajue. Hiyo ni njia mojawapo ya kutubu. Ikiwa yote hayo hamjayafanya, tutajuaje kwamba nyie mmetubu? Tutakuweje na imani tena na ninyi kwamba mna nia ya dhati na sisi wananchi na taifa letu la Tanzania? Kitu kingine kinachoondoa imani na utawala huu wa CCM ama utawala wa Rais Samia ni kwamba kuna watu walianza kupinga ili swala la mkataba wa bandari na kutoa hoja zao za msingi kabisa. Lakini pia walivyoendelea kupinga wa watu mawakili wakina Mwabukusi, wakina Dr. Slaa, mlikuja mkawachukulia hatua kali, mkawaweka kizuizini kwa muda wa siku 7. Hiyo inaendelea kuondoa imani kwetu sisi wananchi kuhusiana na utawala wenu na uongozi wenu. Tunaendelea kuwa na mashaka makubwa na uongozi wenu kwamba hamfai. Na mimi kama mtu wa Mungu, ushauri wangu ni kwamba ikiwa mmeshindwa kuliongoza taifa hili, mjiudhuru. Mjiudhuru, mkae pembeni, mwapishe wengine. Hiyo ndiyo heshima yenu, huko ndo kulinda heshima yenu, kuliko mje muondoke kwa njia ya aibu na mbaya sana katika utawala wenu. Kulinda heshima ni kujiuzuru kwamba mimi nimeshindwa. Kwa nini Waafrika tunakuwa ving'ang'anizi kwenye madaraka hata kama hatuwezi kuongoza? Kwa nini tumelogwa na nini? Mbona wapo hao ambao tunasema tumechukua demokrasia kwao, wakiona wameshindwa huwa wanajiuzuru? Kwa nini nyie viongozi wa Afrika mnashindwa kujiudhuru kutoka kwenye madaraka na kuwapisha wengine? Hiyo ndio demokrasia. Na pia huko pia ni kulinda heshima yenu ikiwa mmeshindwa, kwa sababu kila inapoitwa leo ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mabaya katika taifa hili. Mmeshindwa kutatua kero za wananchi. Mpaka saizi hatujui Ngorongoro kinachoendelea kule ni nini. Watu wamepigwa, wameng'olewa meno, wameumizwa vibaya, wengine wamepotea, hawajulikani waliko, lakini serikali hakuna hatua iliyochukua. Serikali ipo kimya tu. Anyway, nisitoke nje na mada. Lakini kama mtu wa Mungu napenda nikutolee mfano, kwa sababu yote yanayoendelea, Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua. Lililopo ndilo lililokuwako na ndilo litakalo kuwapo. Hakuna jipya chini ya jua. Sasa hiki kinachoendelea katika utawala huu wa Rais Samia ninakifananisha na kisa fulani kwenye Biblia katika Samueli wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 12. Kabla sijasoma nikwambie kitu kimoja. Hiki kisa kinahusu kuhani Eli. Kuhani Eli alikuwa ni kuhani aliyewekwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuhudumia hekalu la Mungu. Huyu kuhani Mungu aliweka uzao wake kuwa ndio utakaokuwa ukihudumu mbele zake. Lakini huyu kuhani alidharau sana sadaka wanazotoa. Kwa nini tunasema alidharau?
Ni kwa sababu waliokuwa wanatoa dharau ni watoto wake. Yeye alikuwa anaenda vizuri, watoto wake ndio waliokuwa wanaonesha namna mbaya. Watu wanaenda kutoa sadaka pale, lakini wanaanza kuonesha vituko na dhambi nyingi sana walizozitenda. Lakini kilichokuja kumkosti, kilichokuja kumgharimu huyu kuhani Eli ni pale aliposhindwa kuwasimamia watoto wake na kuwafanya waache zile tabia mbaya na kuwadhibiti waache zile tabia mbaya, wakaendelea na zile tabia mbaya ambazo zilikuwa kero kwa taifa lote la Israeli. Kwa sababu zamani zile kuhani ndo alikuwa rais wa nchi, ndo alikuwa director nchi endeje. Watu ndo walikuwa wanaenda kupata ushauri pale kwa kuhani, kwa lolote na shida itakayowapata walikuwa wanaenda pale. Kwa zamani zile kabla ya ufalme, yeye ndo alikuwa ni kama kiongozi wa nchi. Lakini watoto wake wakati wanaendelea kufanya vituko vile, yeye alishindwa kuchukua hatua kuwadhibiti wale watoto wasiendelee kuwaumiza wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliendelea kuumia, lakini walishindwa atapeleka wapi? Kwa sababu wakimwambia Eli, Eli hakuna hatua yoyote aliyokuwa anachukua. Hiyo ndiyo ilimfanya Mungu akachukia mwenyewe, akachukia, akamtuma mtumishi wake. Nikusomee kisha na kuja kuhitimisha. Nasoma Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 12, anasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda. Ndipo usema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La, hunipi, basi nitaitoa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Mstari wa 27 hiyo Samueli wa pili anasema, kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivela mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbali ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwapo mzee, nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwepo mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kupofusha macho na kuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima.
Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawa sawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mikate. Hii ndiyo historia iliyompata huyu baada ya mtumishi wa Mungu kwenda kutoa taarifa kumwambia Eli, watoto wako wanatenda maovu, wanaendelea kuwahuzunisha wana wa Israeli wanapokuja kutoa sadaka katika hema ya Mungu. Wewe umeshindwa kuwachukulia hatua, umeshindwa kuwadhibiti, umewaacha waishi wanavyotaka. Sasa hiyo adhabu inakuhusu wewe. Hili ndilo ninaloliongea kwa rais wa taifa la Tanzania, kwa sababu viongozi na watumishi wako wameshindwa kusimamia vizuri rasilimali za taifa hili, na wewe hakuna hatua yoyote uliochukua dhidi yao. Umewaacha waendelee kujifanyia wanaoyataka, umewaacha waendelee kujinenepesha kodi za wananchi, huku wananchi wakiwa wanalia, huku taifa likiwa linalia, tozo, kodi vinazidi kupanda. Mungu amesikia kilio hiki, Mungu amekisikia kilio hiki. Kwa sababu umeshindwa kuwachukulia hatua mawaziri wengi. Wewe mwenyewe unakiri kwa kinywa chako, unasema wewe ni mama wa huruma, wewe ni mama wa huruma, unashindwa kuwatumbua mawaziri kwa kuonea huruma familia zao. Kwa hiyo inaonekana rais una huruma sana na familia moja ya waziri mmoja ambaye ni fisadi kuliko mamilioni ya Watanzania wanaolia kwa shida kwa sababu ya kupotea kwa fedha za kiserikali zilizosababishwa na waziri huyo. Umeshindwa kulihurumia taifa hili, ila unawahurumia watu wako, watoto wako ambao ni watumishi wako, kuwaacha waishi wanavyotaka, wafanye wanavyotaka. Hakuna hatua yoyote uliochukua kwa mawaziri hao kuwatumbua au kuwaadibisha au kuwashikisha adabu kwa uovu wote wanaotenda. Hiyo Mungu anakwenda kulipa kisasi. Watanzania ni kweli hatuna kwa kusemelea, kwa sababu mahakama iko upande wako, jeshi liko upande wako, na pia una dola. Sisi Watanzania hatuna kwa kusemelea, lakini jua kwamba yupo aliye mtawala wa vyote, aliye juu ya vyote, ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi, aliyemwadibisha kuhani Eli pamoja na familia yake. Anakwenda kuliadibisha hili taifa, anakwenda kuadhibu, kuwashikisha adabu viongozi wote wa taifa hili ambao walishika hatamu ya kuwawakilisha wananchi na wakashindwa kuwawakilisha vema, wakaendelea kupola rasilimali za nchi, wakaendelea kujilimbikizia mali za taifa hili, na hatimaye mnachukua maamuzi mabovu ya kutaka kubinafsisha bandari. Wananchi tunapiga kelele kupinga kuhusiana na mkataba huu wa bandari, mmejifanya ni kama mmeziba masikio hamsikii lolote. Na Rais Samia umekiri kwa kinywa chako, umesema kwamba utakaa kimya na utaendelea kukaa kimya. Si tunajua haujakaa kimya. Ungekuwa umekaa kimya, vitu vyote ungevisimamisha, hata ubinafsishwaji wa bandari ungeusimamisha. Lakini kama ubinafsishwaji wa bandari taratibu zote zinaendelea, wewe rais haujakaa kimya. Yuko Mungu.